Basi tutawaruhusu wandugu wa funeral service waje kusaidia kwa kutoa mwili wakati sote tunaketi. Wakati wanapoinua mwili na kuondoka, sote tutasimama kwa kumpatia ndugu Mbondo ama mwili wake heshima za mwisho na kuenenda pale kwenye makaburi. Please come forward. Maisha mafupi ya huku dunia yanaifanana safari chomboni, wapita bahari katika hatari, lakini Mwokozi anakuongoza. Ikiwa Mwokozi anakuongoza, waweza kuona amani na raha. Tusimame. Atakufikisha salama mbinguni na umoja na ndugu Abwe waje mbele kwa ajili ya picha. Tutafanya kwa haraka. Wakati huo tunaomba familia kujitayarisha, sababu baada ya wacheza mpira itakuwa ni jamii itakuja kuchukua picha, na tukimaliza hizi picha mbili tutakuwa tunaondoka. Tafadhali, tunapoondoka kwenda nje, tusizuie wale ambao wanakuja kutusaidia kwa kufanya kazi ya kupeleka sanduku, tuwapatie nafasi, tuwaachie njia ili kwamba waweze kupita. Kwa hiyo tutayalika wacheza mpira haraka, tafadhali njooni mbele ili kwamba tuchukue picha kwa haraka. Tunaweza kupitia hivi, na wapigaji wa picha tuwe tayari, hatutachukua muda mwingi, na nitaomba jamaa kama tunaweza kuwa tayari kwa ajili ya kupigwa picha hizi. Karibuni, karibuni. Wapigaji wa picha muachiane nafasi ili kwamba tumalize hatua hii, tusichukue muda mrefu. Tutaomba wakati huu wandugu wanaoweza kuja kusaidia jamii ili kwamba wajitayarishe kwa kuweza kukaribia.
Niko na moto mzuri. Niko na moto mzuri. Zoom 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 zoom.
Je, tumemaliza? Asante, Mungu awabariki.
Eh? Na ingat.
Kristo alikuokoa. Fikiria katika maisha yako, ni siku gani Kristo amekuokoa? Kuna watu wengi wako makanisani miaka nenda rudi, lakini hakuna siku amekutana na Kristo. Hakuna siku amempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kumbuka siku hiyo kuu ambayo Kristo amekuokoa, ili kwamba siku moja akuchukue na akupeleke kwake na uishi naye milele. Na Mungu akubariki. Amen.
Na mshukuru Mchungaji Saidi kwa ajili ya wimbo wa watu wote. Kuna hatua fulani tunaenda kuzifanya saa hizi. Inaonekana kwamba katika jamii yetu vijana wengi wanafariki zaidi kuliko wa baba, zaidi kuliko wa mama. Nitaenda kumwalika Mchungaji Dr. Mathayo kuja kuombea vijana wetu. Bwana asifiwe. Ili kwamba Mungu aguse vijana wetu na wajichunguze namna gani tunavyotembea na kuenenda katika maisha yetu. Karibu.
Asante, najua kuna uchungu mkubwa kwa vile tuko mbele za Bwana. Ningeomba familia vilio, naomba mtulize kidogo, wanaowasaidia muwatulize kwanza moyo hapo, ili tuende mbele za Bwana kwa ajili ya jambo hili. Kama alivyosema mchungaji, na nashukuru viongozi wa Wabondo Marekani yuko hapa na viongozi wa asili mbalimbali na wazazi. Mwaka jana tumezika vijana wengi sana, na vijana wanakufa vifo ambavyo ni vya kutatanisha, hasa vijana wa kiume. Kuna kitu gani kinaendelea kwa vijana wa kiume? Kwa hiyo ningekuomba kwa niaba ya wachungaji, ili jambo mkalifanyie kazi. Moja kati ya uongozi ni kudili na usalama wa community. Kwa nini tunapoteza vijana wengi? Tumekuja Marekani kuja kuzika vijana ama kuleta vijana waje wasome? Na kwa nini sasa ni vijana wa kiume tu? Kama hii misema mitatu ambayo imetajwa hapa, nadhani walio wengi ni vijana. Tangu Januari kama tumezika watu wazima hawajazidi wawili au watatu au wanne. Risala imesomwa hapa, sijasikia wamesema kijana ameacha familia. Hii ni hatari sana. Wazazi na viongozi wa community, hebu tushikamane kuokoa maisha ya vijana, hasa vijana wa kiume. Kila mtu aende nyumbani ajiulize swali, kwa nini? Kwa nini vifo tata? Nadhani tuna haja ya kuingia kwenye ulinzi wa jamii zetu kama Waisraeli walivyofanya walipokuwa uhamishoni. Na naomba tuombe ulinzi kwa ajili ya vijana na hofu ya Mungu iweze kuwatawala. Katika hatua hii, ningetamani wazazi pamoja na wachungaji tusimame, vijana mketi, ili tuombe kwa ajili ya ulinzi wa Mungu dhidi ya vijana wetu. Kama wewe ni mzazi, kama wewe ni kiongozi, unaelewa ninachokizungumza. Naomba wazazi, yeyote ambaye ni mzazi wa mama, shika tumbo lako eneo la kitovu, sema na familia yako, mwambie Mungu, sikuleta watoto Marekani kuja kupanda matuta. Kama kuna hali tunazifahamu kwa vijana wetu hawasikii ushauri, kemea roho hiyo, kemea roho hiyo. Hatukuja kustarehe huku. Hebu inua mkono wako wa kulia juu, inua mkono wako wa kulia juu. Na wewe kijana, mahali ulipo, weka mikono yako miwili kifuani kwako. Wazazi na wachungaji, mnifuate kwa maneno haya. Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunaleta uzao wetu mikononi mwako. Tunakataa roho ya mauti, roho ya uasi kinyume chako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haukutupa uzao ili tuumie, ili shetani aushambulie. Haukutupa fursa kuja katika nchi zilizoendelea kuja kuzika watoto wetu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunatamka ulinzi, tunatamka Ulinzi dhidi ya watoto wetu, dhidi ya watoto wetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya hofu, roho ya hofu, roho ya hofu, roho ya usikivu, roho ya kusikia ushauri kwa watoto wetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu yako ifunike watoto wetu popote walipo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Ni wewe uwapaye wanadamu fursa, ni wewe unayetoa ulinzi. Tazama maumivu inayopitia jamii hii. Vifo kwa vijana wetu vimekuwa vya kutisha, vifo ambavyo ni tata, hatuna majibu, maana kifo ni siri, lakini tunabaki kuwa na swali, ni kwa nini? E Bwana, tunaleta vijana wetu mikononi mwako. Ikiwa maisha yao hayako sawasawa na wewe, basi waongoze katika neema yako kama neno lako lilivyosema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama kuna mpango wa adui kushambulia uzao wa tumbo letu, tunaukataa, tunasambaratisha kila kusudi la adui katika jina la Yesu Kristo. Linda uzao wa mama yule, linda uzao wa baba yule, linda kijana yule katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kutana na maisha.
Yesu Kristo Mwokozi mzuri kabisa, usifiwe Yesu Kristo Bwana, nitakuona mbinguni. Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Yesu Kristo Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo Bwana nitakuona mbinguni, kuamini pasipo kuona inafaa katika safari, siku moja, siku moja atatuchukua, tutakaa milele mbinguni. Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Yesu Kristo Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Yesu Kristo Bwana, nitakuona mbinguni. Nitamwalika mchungaji Etoka Abwe kuja hapa kwa ajili ya kutuombea ili kwamba tusafiri vizuri tuendapo mazishi na mambo yote pale kaburini yapitike kwa usalama. Kisha tutaenda kuimba wimbo wa namba 79, maisha mafupi ya hapa dunia yanaifanana na safari chomboni, wakati tunapoondoka kwenda pale kaburini. Karibu mchungaji.
Nasimama mbele zako Mungu Mtakatifu, tulitambua kwamba shida hii itatokea kabla ya sisi kuielewa, na ukakubali tufikie. Kwa leo tumeipokea kwa majonzi makubwa. Mungu, tunaalika Roho Mtakatifu kutuwezesha, Roho mfariji wa kutuweka moyo. Duniani tunasahau kwamba sisi ni wasafiri. Wakati wowote tunapokaa katika ulimwengu tunahitaji mwongozo wa Roho Mtakatifu. Saidia familia ambazo zimeachwa, saidia kanisa, saidia marafiki na watu wengine.
Tunahitaji hatua zingine ambazo tutafuata. Mungu tusimamie mpaka kufikia ukomo. Neema yako Mungu iwe pamoja nasi katika kila jambo, kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.